Mwendelezo wa ripoti za kimahakama, na hii ni kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam juu ya kesi ya mauaji ya mdogo marehemu Erasto Msuya maarufu kwa jina la Bilionea Msuya ambaye ni Aneti Msuya. Kesi ya mauaji ya mdogo wa marehemu Erasto Msuya maarufu kwa jina la Bilionea Msuya, Aneti Msuya, imeahirishwa kusikilizwa kwa siku tatu mfululizo kutokana na mashahidi wawili wa upande wa mashtaka kushindwa kufika mahakamani. Ikumbukwe kuwa washtakiwa katika kesi hiyo nambari 103 ya mwaka 2018 ni mke wa aliyekuwa mfanyabiashara huyo wa madini mkoani Arusha marehemu Erasto Msuya, Miriam Mrita, na mfanyabiashara Revocatus Muyela, wote wakiwa ni wakazi wa Arusha. Shahidi wa 21 wa upande wa mashtaka alitakiwa kutoa ushahidi wake mbele ya Jaji Edwin Kakolaki wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam, lakini ilishindikana kwa sababu mashahidi waliokuwa wanategemewa kwa wiki hii wamepata changamoto. Wakili wa serikali Paul Kimweri alidai mashahidi waliopangwa kwa wiki hii walikuwa wawili tu. Shahidi wa kwanza ni WP 5412 Sergeant Mwaka na ASP Jumanne Marangae, ambao hao ndio walikuwa wanafunga kwa wiki hii. Katika nukuu yake amesema, kwa bahati mbaya upatikanaji wa hawa mashahidi wote wawili umekuwa mgumu. Huyu samasi yake imeandikwa na askari Seba kwa kuambatanishwa na nyaraka ambayo inaelezea kutokuwepo kwake. Bado yupo likizo ya uzazi ambayo inaisha Septemba mosi mwaka huu. Aliitwa wiki hii kwa sababu likizo yake ilikuwa inakaribia kuisha, lakini yeye alisema angeweza kuja hata kabla ya tarehe hiyo, lakini amepata changamoto ya uti wa mgongo, kwa hiyo hali yake ya kiafya ameshindwa kuhudhuria. Alidai hivyo wakili Kimweri, ambapo pia alidai kwa upande wa ASP Marangae yeye ni mpelelezi wa kesi hiyo, lakini kwa sasa shahidi huyo ana majukumu mengine, upelelezi mkoa wa Kagera. Kutokana na nafasi hiyo tumekutana na changamoto ya upatikanaji wake. Katika nukuu yake wakili Kimweri alidai kuwa changamoto tuliyokutana nayo ni ya yeye kuwepo kwenye kikosi kazi, na yeye kama mkuu wa upelelezi wa mkoa alipaswa kuwepo. Ikitokea shahidi huyu kushindwa kufika kwa wakati, tumeshindwa kuwapata, lakini wametuahidi kwamba watakuwepo wiki ijayo. Hatuwezi kuwapata mashahidi wengine kwa sababu tumewaita kwa samasi za wiki ijayo na wanatoka mbali. Kama ungekuwa ni Dar es Salaam tungewaandikia barua waje. Wakili Kimweri aliomba mahakama kuwa kutokana na hali hiyo anaomba iridhie kuwapa ahirisho hadi wiki ijayo Jumatatu, ili kusudi waweze kuendelea kwa mfululizo kwa mashahidi wa wiki ijayo na hao walioahidi kuwa watakuwepo. Baada ya Kimweri kudai hayo, wakili wa utetezi Peter Kibatala alidai kuwa hawana pingamizi, lakini anaamini kwamba kwa wiki ijayo watafidia hizo siku tatu zilizopita. Kutokana na sababu hizo, mahakama ikaahirisha kesi hiyo hadi hapo Agasti 28 mwaka huu, ambapo upande wa mashtaka unaelekezwa kuhakikisha wiki ijayo wanaendelea na shauri hilo. Kwa kipindi hicho washtakiwa wataendelea kukaa ndani. Ambaye ni mshtakiwa wa kwanza katika tuhuma za mauaji ya wifi yake Anet, inadaiwa alitenda tukio hilo Mei 25 mwaka 2016 kwa kumchinja shingoni nyumbani kwake Kibada, Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo hapo awali alikiri kuhusika na mauaji hayo katika maelezo ya onyo. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti za kimahakama. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.